Gens n'ont jamais existé. Wanasema mafrançais zabo, mais ile folie yabo iko chini ku connaissance ya Seigneur.
Wale wote hawajawahi kuwa
Ndio maana andiko nasema ya kwamba d'ici là, cette sagesse, cette connaissance itaweza kubomolewa.
hapa karibuni. Ile akili, ile ufahamu yao
Amen. Itaweza kubomolewa. Ndio maana vous devez prendre position pour que uweze kukamata côté ambayo ni ya mzuri.
unapaswa kuchukua msimamo juu.
Romains 10 et Romains 1, Romains 1 verset 21
Waroma 1, Waroma 1:21.
à 28. Inasema hivi. Romains 1 verset 21 à 28. Inasema hivi. Puisque ayant connu Dieu,
Kwa kuwa wakati walipomjua Mungu
ils ne l'ont point glorifié comme Dieu,
hawakumtukuza kama Mungu,
ils ne lui ont point rendu grâce, mais ils se sont égarés dans leurs pensées.
hawakumshukuru, lakini walikuwa bure katika mawazo yao,
Et leur cœur sans intelligence a été plongé dans les ténèbres.
na mioyo yao iliyokuwa pasipo ufahamu ilitiwa giza,
Se vantant d'être sages,
wakisema ya kuwa walikuwa wenye akili,
wanajivuna, wanasema hapo bako na akili, ils ont étudié, balishaka yua message, akili zabo ziko yulu, ils sont devenus fous.
walisoma, walifanyizwa kuwa wapumbavu.
Amen.
Ama
Ils se vantent d'être sages.
wanajidai kuwa na akili, lakini wakati Mungu anawaona anasema watu wamekuwa wenda wazimu.
Mais quand Dieu le voit, il dit: ces gens sont devenus des fous. Et ils ont changé la gloire de Dieu incorruptible en image représentant l'homme corruptible.
Wakabadilisha utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya mtu wa uharibifu.
Ah, j'aime ce verset.
Napenda hii shahidi.
Et ils ont changé la gloire du Dieu incorruptible en image représentant l'homme corruptible.
Wakabadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya mtu wa kuharibika.
Sasa Seigneur, abo bako najivuna baseme bako na connaissance.
Kiwako na ujuzi.
Amina. Mais venye wanafanya utukufu ya Mungu wanaanza kuibebesha watu wenye wanaharibika. Mtu mwenye anakufaka, amina, anaoza, unaanza mupatie titre ya saa ya Seigneur.
Badi.
Amen. Comme nous sommes dans le message, utatembeleaka quelque part unakutana watu wako nasema Seigneur Branham.
Vile tuko ndani ya ujumbe, Bwana Branham,
Wana wanaweza kuwa na mwi Butembo. Amen. Wanaweza kuwa na mwi Butembo wenyewe wanasema Seigneur Branham.
Bwana Branham.
Utukufu ya Mungu wanaipatia mtu mwenye anaozaka.
Badi.
C'est pourquoi Seigneur atusaidie tukuwe na imani ya kweli.
Amen.
Amina.
Unamwona anabeba brochure. Juu watu mingi wanaendaka tu ku brochure. Wakati ataona foto ya Branham iko ku brochure, anasema sasa nacho ni chetu. Na wakati unafika mule wanasema, oh Seigneur Branham.
Oh, Bwana Branham.
Mais il y a un seul Seigneur.
Lakini kuko Bwana mmoja.
Amen.
Amen.
Il y a un seul Seigneur.
Kuko Bwana mmoja,
Mais hao wanasema Seigneur Branham.
Bwana Branham.
Foto ya Branham kwenye iko, unaona mtu anakuwa anapiga pale magoti.
Badi. Shida.
La gloire de Dieu,
Utukufu wa Mungu,
la gloire de celui mwenye alivalaka mwili akakuya kututafuta, wanaanza kuibebesha watu.
Badi.
Amen. Na wengine wanajifaire baptiser au nom de qui?
De Branham Batahe.
Mais andiko nasema ya kwamba tous ces gens-là, ils se vantent, disant qu'ils sont sages, ils sont intelligents.
wale watu wote wanajidai kwamba wako na hekima na akili, eti wako na akili.
Mais nyie wanasema muko Bible.
Ndiyo.
Ah non, vous êtes des non révélés.
Nyie hamkufunuliwa,
Vous n'avez pas de révélation.
hamuna ufunuo,
Ça, vous ne pouvez pas comprendre.
ile hauwezi elewa.
Il faut monter comme un aigle.
Yafaa kupanda kama vile tai,
C'est maintenant que vous allez comprendre ces choses.
pale ndio utaelewa sasa hii mambo.
Na we wakati wanakupikia français ya vile, Unaanza tetemeka. Unasema, ah, je suis un non révélé.
Na mimi sifunuliwe.
Il faut monter plus loin
Yafaa kupanda mbali sana
pour comprendre ces choses.
juu ya kuelewa hii mambo,
Ah, donc c'est moi qui ne comprends pas.
maana mie njo sielewi.
Alors la parole dit, ils sont devenus fous.
Lakini neno nasema wale wamekuwa wenda wazimu,
Ils nous appellent des fous.
wanawaita wenda wazimu,
Le Seigneur les appelle aussi des fous.
na Bwana anawaita wenda wazimu.
Alors nous devons être aux côtés de Christ.
Sasa tunapaswa kuwa kwa upande wa Kristo.
Qu'on nous appelle des fous,
Watuite wenda wazimu
haifate. Amen. Se vantant d'être sage. Se vantant d'être sage,
wakijidai kuwa na akili,
ah, ils sont devenus des fous.
wamefanyizwa kuwa wenda wazimu,
Ils ont changé la gloire du Dieu incorruptible en image représentant l'homme corruptible,
wakabadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya mtu wa kuharibika, na ndege na ya nyama
des oiseaux, des quadrupèdes et des reptiles.
na vitu vya kutambaa.
Amen. Unaona mtu iko na hipupa tu mwake, hipupa ya kuku. Amina. Naye anaichunga bien. Anasema hii hipupa ndio yenyewe inaacha mimi napata hii lara. Non, ils peuvent être ici.
Wanaweza kuwa hata hapa,
Ils ne sont pas ici.
hawako hapa.
Alors Dieu soit loué.
Bwana asifiwe.
Juu Mungu alishaka tufungua macho. Mais la Bible kama inatouche vile vitu, cela veut dire que dans ce monde watu wa vile bako venye naweza kukuwa na kambuzi yake, amina, kale na kati yako utukufu ya Seigneur.
Namaanisha kwamba ndani ya dunia hii
Kambuzi kenye kanakufaka. Aka kambuzi senye mimi nalamukaka kama mimi naanza ndakaona juu wakati mimi nauzisha. Amina. Les hommes incorruptibles, wenye wanaozaka corruptible. Unaona wengine inakuwa kisomo kabambi madale na watu wenye wanasoma wa mingi mkisomo. Me utaona asubuhi bashatengeneza kaboro kamiti, wanatiamo ma fer à béton, wanatiamo ciment, wanakatia ko peinture. Amen. Wanaanza lamkia kwenyeka kwa asubuhi. Mama tuombee. Mama tuombee. Ils peuvent même aller plus loin.
na wanaweza enda hata mbali zaidi.
Wewe ndio mungazi ya mbinguni.
Engae badi.
Kusudi mtu afike mbinguni iliomba pande kuile mungazi. Na huyu Jésus mwenye tuko nasema iliomba kwa centre de notre prédication, na iko nasema je suis le chemin, la vérité et la vie.
Niko njia, kweli na uzima.
Nul ne peut venir au Père que par moi.
Hakuna mtu anaweza kuja kwa Baba isipokuwa kwangu.
Yani mungazi, c'est le Seigneur.
Ni Bwana.
C'est lui qui voudrait voir le Père.
Mwenye anaweza penda kuona Baba
Il doit passer par ce Fils.
anapaswa kupitia huyu mwana.
Mais wakati unaambia mke kuluvile, useme andiko nasema vous êtes devenus des fous.
Umsha kwa waenda wazimu.
La gloire de Dieu, la gloire du Seigneur, mushakaanza ipatia watu benye banakufaka, anakuambia ati itwe mke wetu sharia tahole
Utukufu wa Mungu, utukufu wa Bwana. Je, mzee wetu hajakufa bado?
wetu hakukufaka. Or la Bible dit tunajua benye habakukufaka kuko Eli, amen, unakuwa na kama Enoch.
Japo hivi Biblia inasema Eliya, Enoka.
Bon, ile Seigneur Jésus naye aliresuscitaka. Mais si aonaka kwenye ule mke kulu naye wanasema hakukufaka. Alors la gloire de Dieu, watu wanabitia kuvile.
Sasa utukufu wa Mungu,
Mais tous ces gens-là,
Lakini wale watu wote
ils disent qu'ils ont la foi.
wanasema ati wako na imani, lakini imani gani?
Mais quelle foi? C'est pourquoi nous devons prier.
Ndio maana tunapaswa kuomba, Bwana utupatie imani.
Seigneur, donne-nous la foi. Tunajua ya kwamba la foi, c'est une révélation.
Imani ni ufunuo.
La foi, c'est une révélation.
Imani ni ufunuo.
La foi, c'est un don.
Imani ni zawadi.
La foi, c'est un don de Dieu.
Imani ni zawadi ya Mungu.
Mungu anaipatiaka mwenye anataka.
Amina.
Kama tulifika hapa haikutaka yetu.
Ah ah.
Nous étions tous là-bas.
Sisi sote tulikuwa kule,
Amen.
Ehe.
Mimi nilikuwa kama mzee wa kisomo cha Bahoro.
Ehe.
Mais il nous a retiré là-bas.
lakini alitutosha kule.
Na watu wakashangaa. Wakasema, eri tu mzee na wewe umeacha biko namna gani? Amen. Il y a un don.
Kuko zawadi.
La foi, c'est un don de Dieu.
Imani ni zawadi ya Mungu.
Anaipatia kama mwenye anataka. Alors maintenant, lorsque vous êtes dans la foi véritable,
Sasa wakati uko ndani ya imani ya kweli, imani ya kweli,
la vraie foi, inapo najisikia bien.
Amen.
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 Kama wale wengine wanapiga ngoma, wanaweza kusema mungazi we lubula wanatoka mojasho, kanyimbo kanaisha mnono, murudishe tena mungazi. Murudishe tena mungazi. Wake kulu wanacheza mungazi we lubula nikoyo fulani. Amen. Sasa shie tungekisikia bien. Sie wenye tuko na mungazi ya kweli. Meki ya huzuni unafika kaumu wewe mwenyewe uko na mungazi ya kweli le Seigneur unajigunja. Seigneur wanatia ho kanyimbo ndio unaona kabisa kwa Mombasa kwa mulebe vimba kwe.
ndani ya makwapa yako muko vivimba,
Wenye wako mfo abako natoka mojasho na wako nacheza. Na mwenye alishaka reconnaître hii kazi ya msalaba, yeye anafika humu anajisikia bien anajibile. Wengine wanasema mbo yakatukendera ya basi.
huyu anatusumbua basi,
Yakatukendera ya
anatusumbua.
hiyo ni désordre.
Ni kukosewa taratibu.
Inaweza kuwa désordre kama ni kwa wakati yenye hangelifanya kile.
Ndio. Ile ni kweli
Parce que kila kitu kiko na nafasi yake.
yake.
Amen.
Amen.
Gisi niko na prêcher hapa juu ya ule Jésus, l'œuvre de la croix, mwenye liomba kuwe pierre principale, la pierre maîtresse de nos prédications.
Kazi ya msalaba, mbele, jiwe.
Jona wewe unatoka kule uko unakimbia unakuya sotere hapa. Tutasema hapa hivyo kameme meme si mena wewe umepitiza kipindi.
Hata kama
Unatoka kule sasa na masifle na kukuya piga kumanjanja. Tutasema non non quand même frère, nous croyons que il y a le Seigneur
tunaamini kwamba huko Bwana
mwenye ni pierre maîtresse ya prédication yetu. Mais vile venye umefanya haikuwa wakati yavyo. Wakati ya kusifu inaweza kufika, unapiga sifle yako, unasote kisi unapenda, juu unajua qu'il y a celui qui est mort pour toi.
kwa mwenye alikufa juu yako.
Amen. Continuons avec la lecture.
Tuendelee na usomi.
Verset 23. Ils ont changé la gloire du Dieu incorruptible en image représentant l'homme corruptible.
Wakabadilisha utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya mtu wa kuharibika, na ya ndege, na ya nyama wenye miguu minne, na ya vitu vya kutambaa.
Des oiseaux, des quadrupèdes et des reptiles. C'est pourquoi Dieu les a livrés à l'impureté.
Kwa sababu hii
C'est pourquoi, verset 24.
ndio maana, kwa sababu ya maneno haya, Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu.
C'est pourquoi Dieu les a livrés à l'impureté selon les convoitises de leur cœur.
Ndio maana Mungu aliwaacha katika tamaa ya mioyo yao wafuate uharibifu.
Vile ndio wenyewe wanataka, hawa wanapenda kuabudu Branham.
Anabaacha kule, mubakie mubile basi. Wanapenda kuabudu frange, anabaacha mubile basi mubakie. Na wanajisikia bien. Wanapenda kuabudu Maria, anabaacha mubile tu. Wanapenda kuabudu mabishope babo na maprofete babo. Amina. Wanabaacha mubile. En sorte qu'ils déshonorent eux-mêmes leur propre corps.
Hata wakaharibiana heshima ya miili yao,
Et qui ont changé la vérité de Dieu en mensonge.
kwa maana walibadilisha kweli ya Mungu kwa uongo.
Kweli ya Mungu ni kusema Jésus Christ ndio kuwa centre ya prédication zetu. Mais le menteur balishaka changer ile, kama hauseme ku Branham banasema mnono vile haikuwapi.
Lakini waongo,
Donc la vérité est changée.
kweli ishabadilishwa,
Et qui ont changé la vérité de Dieu en mensonge.
na wakabadilisha kweli ya Mungu kwa uongo,
Et qui ont adoré et servi la créature au lieu du Créateur,
wakaabudu na kutumikia kiumbe kupita Muumba
qui est béni éternellement. Amen.
anayebarikiwa kwa milele. Amina.
Au lieu que batu batumikie Mungu, au lieu que batu baadore Seigneur, bana adore na banapatia utukufu, banatumikia kiumbe. Amen. Mungu atupatie imani ya kweli.
Amen.
Mungu atupatie imani ya kweli. Imani ya kweli ambayo tunaomba Seigneur akuwe centre, akuwe pierre principale ya imani yetu. Kama tutakuwa na connaissance, kama tutayua Branham alileta kama alifanya vision combien, tunapenda tuviyue. Kama tutapenda tuyue siku yenye Branham kama walifanyaka maekireye, vile vile watu wanapenda tutaviyua. Mais iliomba vile visikwenjo vyenye vinakuwa vraiment principal jusqu'à oublier même le Seigneur. Mungu aweze kutubariki na atupatie imani ya kweli, imani ambayo iko centrée sur Jésus-Christ. Mungu atubariki tena. Naacha nafasi kwa yule aliyeongoza. Ito.